Piga kura kulingana na mapenzi yao na demokrasia. Mimi mwenyewe niko hapa na pia najua niko na wagombeaji, na tulisema mwenye atashinda kwa UDA huyo ndiye atapeperusha bendera yetu. Tuko tayari na hata mimi mwenyewe niko tayari sana. Ikisemekana leo nimeshindwa, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukubaliana ya kwamba wananchi wameamua, wamesema ni hivi, na maisha itaendelea na tutafanya kazi nyingine. Nilikuwa nataka niombe tu ndugu zetu wengine wote, kama kuna mwenye wananiona pale katika nchi yetu ya Kenya, hii process ya siasa sio kufa na kupona, na sio kusema ukishindwa maisha imeisha. Hii ni exercise kawaida kama ya mpira, ila watu wanashindana, lazima kuwe na mshindi na mwenye ameshindwa. Na kwa sababu nimekuwa nikimonitor kuanzia asubuhi yote, Kenya mzima inaenda kwa njia mzuri sana, na hii itakuwa ya kwanza kwa historia ya Kenya. Hii itakuwa ni chama itakuwa imeconduct nomination yake kama election ya kawaida. Tulikuwa na changamoto kidogo kwa magari kutofika kwa station kwa time, lakini mnajua changamoto yetu ni mambo ya mafuta. Mafuta imetuletea shida, lakini finally stations zetu zote Kenya mzima across zinaendelea vizuri. Nataka nirudi kwa headquarters kwa ndugu yangu Mwaura na timu yake. Nataka niwaambie pongezi sana kwa ile kazi mnafanya, kwa sababu hii imetuletea ya kwamba, imeonyesha ya kwamba kurudisha ya kwamba sisi sio kama vyama zingine. Hii sio chama ya kukua na dictatorship. Nilikuwa nasikia watu wengi wanasema ati oh, unajua mahali fulani nani ata control, mahali fulani nani ata control, Uasin Gishu sijui Sudi na nani wata control. Hiyo ni upuzi. Hii chama ni ya kila mtu, kila mtu ako na uzawa, na kama vile tulisema, ukiangalia chama yetu kutoka juu mpaka chini, hatutafuti peke yake umaarufu ya kuwa wakubwa, tunatafuta nafasi ya kutatua shida ya Wakenya wengi na matatizo tuko nayo. So mimi nataka nishukuru sana process yetu ya UDA na ndugu zetu wote wenye wanashughulika kule Nairobi. Nataka niwapatie pongezi kwa hiyo bodi ya Mwaura. Nataka nipatie pongezi naibu wa rais na timu yake wote. Najua hakuna mtu amelala. Sisi wote hatujalala, tulikuwa tunahakikisha kwamba kila mahali inaenda vizuri, kwa sababu mwisho ingetuletea shida na ingetuletea aibu kama ile ya ODM ya kawaida. Lakini tunashukuru Mungu na bado tunaomba Mungu atuongoze mpaka jioni, process yote iende vizuri Kenya mzima, ili tuende kiwango ingine ya siasa, tupange mambo inafaa tupange. Na hiyo ndio hayo ndio mambo yangu. Good. That guy is ready?
Wako tayari.
Yeah.